Nini? Kichwa. Siku mbili tatu yanakuja magonjwa ambayo hayatambulikani. Kwa hiyo kuna hikma kubwa katika kufanya nini? Katika kustiri kichwa unapofanya haja. Jingine, adhikru inda dukhul, kusoma uradi wakati wa kuingia. Upo mlangoni, sote ni watambuzi, unasemaje? Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith. Fungua mlango, ingia chooni. Usije ukasubiri ushainama unafanya haja ukaanza Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith. Utakuwa na mtindo wa vuta sigara ili afanye haja vizuri, kwanza akifika pale afanye awashe sigara afanye haja. La, tu vizuri hapo. Kwa hiyo adhikru inda dukhul ni kuleta uradi wakati wa kuingia. Ya nne, taqdimu al-yasari inda ad-dukhul, kutanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia. Unapoingia sehemu ya haja, iwe ni ya maandalizi tunatanguliza mguu wa kushoto. Ya tano, taqdimu al-yamini inda al-khuruj, kutanguliza mguu wa kulia wakati wa kutoka wapi? Chooni. Umeshatoka pale unaanza kusema ghufranaka. Inasema nini? Allahumma ushasahau. Ghufranaka alhamdulillahi alladhi at'amana. Tayeb, asema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Ni kwa sababu kuna watu lisia kama alhamdulillahi alladhi at'amani wa sakani. Tayeb. Inawezekana hiyo kakosea huo. Tayeb. Kwa hiyo tunatanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia, mguu wa kulia wakati wa nini? Wa kutoka. Inakuwa ni khilafu na nyumbani kwako. Nyumbani kwako unatanguliza mguu wa kulia wakati wa kuingia wapi? Nyumbani, sawa sana msikitini. Na wakati wa kutoka nyumbani, hata kwamba unatoka nyumbani unaelekea msikitini au unatoka nyumbani unaelekea darasani. Ukiangalia sana nyumba na msikiti wako ni ipi bora? Msikiti ni bora, lakini kwa vile unatoka nyumbani utatanguliza mguu wa kushoto wakati wa kutoka, ukiingia msikitini wa kulia. Unatoka msikitini kwa mguu wa kushoto, ukiingia nyumbani kwa nini? Wa kulia. Tumeona ilivyo hapo. Kwa hiyo nyumbani unaingia kwa kulia, unatoka kushoto. Msikitini kulia, kutoka kushoto, inakuwa ni kitu kimoja. Sehemu ya haja hii au sehemu ambayo ya shari ndani yake, maana ni sehemu uchafu, utanguliza mguu wa kushoto. Ya sita, adamu hamli dhikrillahi au alquran, kuto kuchukua kitu ambacho kinautajwa Mwenyezi Mungu au Qur'an, ukawa unacho ukondacho unacho chooni, haijuzu. Lakini simu yangu hii ndani yake mna wasomi wa Qur'ani kuanzia alhamdu mpaka birabbin nas 10. Mishawi, Saadul Ghamidi, Husari, Inani, wote wamo. Ehe, niambieni niweke wapi? Ukiweka kuna kutiliwa udhu, jamaa mfani wamechukua, utaiweka wapi?
Mfukoni.
Unampa imamu? Sasa imamu si anaswalisha kule, utamgusa kwa kwanza, acha sala kwa simu yangu.
Kwani wakati wa kuingia hii simu imekuwa pale kwenye kioo imewekwa Qur'ani au pamewekwa msumeno Qur'ani?
Nimechukua simu ina misafu mingapi?
10.
Hatujalie kwenye kioo ipo Qur'ani. Sawa, hivyo hivyo unavyotaka. Patakuwa pana hukumu gani?
Ikiwepo kwenye, yani ikiwa imewashwa simu akisha kwenye kioo pana Qur'ani, kuingia nayo hivyo itakuwa haifai, kwa sababu itakuwa ni ile taswira ya Qur'ani ni kwamba iko kwenye kile kioo cha simu na wewe simu umewasha, lakini ikiwa simu imezimwa, kwangu mimi naona itakuwa inafaa kuingia nayo msalani.
Kwako wewe katika sheria, mbona unataka kumtisha tena? Ninachokitaka mimi nimeona wapi? Sawa hapo, sio kwangu mimi. Tupo hapo eh? Kama nimesikia simtaje mtu. Tupo hapo eh? Tayeb. Labda niulize swala, tumetengezewa sehemu yetu ya haja lakini imetengenezwa kwa vioo vyeupe. Tupo hapo. Huko nyuma ikawa kuna mtu kajenga nyumba au kuna madrasa imeandikwa Ayat Kursi, Nafanya haja na kitazama ile Kursi, inakuwaje? Haramu au eh? Haidhuru. Sasa na hapa sipa kioni tu, na hapa mfani mmeka pale, lakini kioo kifani. Aha. Haya, msikizeni hivi, kuna masala wara, manake unyenyekevu zaidi. Kama simu ina Qur'ani, kiunyenyekevu kuweka nje, kuingia nao chooni. Lakini kuingia nao chooni siyo haramu, kwa sababu tukikwambia ndani ya simu yako tuletee karatasi, mtolee karatasi moja ya Ayat Kursi, utaipata? Tofauti na kilichoandikwa hichi hapa. Tupo vizuri hapo? Kwa hichi vitu vinaitwa mudhabdhabat. Na ndio maana kuna wale ambao mfano wanakataza passport size, wanasema kwamba hii Mtume sallallahu alaihi wasallam.